Mawili ya kizushi pale.
Ndio.
Maswali yangu mawili ya kizushi, alafu kisha nitakupatia nafasi ya kutamatisha na ujumbe wako wa mwisho pale.
Yes.
Swali langu la kwanza la kizushi pale Carlos, eh? Ikatokea umeenda pale nyumbani kumsalimia mama na umeenda na mke wako pale na bahati nzuri umeenda na gari lako pale.
Ndio. Ndio.
Alafu wakati unarudi sasa, unatoka pale kijijini unaenda mjini, mama anang'ang'ania anataka kiti cha mbele pale kwa gari lako, mke wako naye anang'ang'ania anataka kiti cha mbele pale. Nani ambaye utamruhusu akae kale katika kile kiti cha mbele?
Cha kwanza, wanang'ang'ania wote kukaa mbele.
Eh, wote wanataka siti ya mbele.
Mimi najua wote watafika, si ndio?
Eh,
Kama mke wangu anajua kuendesha gari ama mama anajua kuendesha gari, mpe mmoja aendeshe gari.
ndio, ndio,
Unaambia mke, chukua gari, keti hapa, chukua nafasi ya passenger ama kaa nyuma, atakataa kuendesha.
ndio, Ehe, Ndio.
Mimi sitaendesha mtu. Mama nawe endesha gari, sijui kuendesha gari. Mwambie sawa, acha niendeshe.
Ehe.
Hivyo tu.
Kama sasa ile siti ya mbele pale, ile moja.
Unajua kuna mambo mengine, tuseme kama ni mke wako, saa zote ukaa mbele.
Ndio.
Mama uishi naye siku zote, siku mbili tu.
Eh.
Kwa nini asionje utamu wa kukaa mbele? Huyu mwingine ashazoea kukaa mbele, wamuongelesha tu. Wamuongelesha tu.
Kama unasema tu wewe, yani in short ni mama itabidi akae pale mbele.
Hayo ni kwa msimu. Yaani kwa msimu tu, siku mbili. Saa zote uko hapo. Unajua hiyo umenichekesha ukanifanya naweza kukumbuka kitu nyingine. Ni venye watoto wako nyumbani tu ningenyamaza.
Ah, sawa, ila ama niulize.